Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Makusudi ya Mungu nyuma ya matatizo yako. Makusudi ya Mungu nyuma ya matatizo yako. The purpose of God behind your problems. God's purpose behind your problems. Makusudi ya Mungu nyuma ya matatizo yako. Sio kila matatizo ni matatizo ya shetani. Kanisa limekuwa na mtazamo mmoja tu, na huo ni mtazamo wa wachanga, Wakristo wachanga, kwamba kila tatizo atakalolipata mtu limetoka kwa shetani. Lakini Wakristo wenye upeo mpana kiroho wataelewa kwamba yako matatizo ambayo ni kweli yametoka kwa shetani moja kwa moja, na yako matatizo ambayo yamepata permission, yamepata ruhusa ya Mungu mwenyewe, ameachilia, amesaini kwamba yaje kwako akiwa na kusudi lake. Na ndio maana tunataka tujifunze nini kusudi la Mungu nyuma ya matatizo yako. Na somo hili litakufanyisha kupata upeo wa kujua haya matatizo yanatokana na kusudi la Mungu au yanatokana na uonevu wa shetani. Katika moja ya kipengele ambacho nitazungumza siku ya leo, nitatofautisha matatizo. Mtu ambaye anapitia matatizo kwa sababu ya kusudi la Mungu anakuwaje, na mtu anayepitia matatizo kwa sababu ya maonezi ya shetani anakuwaje. I will give you those two differences. Hizo aina mbili za matatizo, source ya matatizo nitakupatia katika somo la leo kama muda utakuwa umeturuhusu. Wiki iliyopita tulianza jambo la kwanza na tukasema God's purpose. God may use problems to direct you. Mungu anaweza akayatumia matatizo kukuongoza, to direct you or to redirect you. Anaweza akatumia matatizo kukuongoza au kukurudisha katika njia ukae vizuri. Hilo lilikuwa ni la kwanza ambalo nilizungumza kwa mapana wiki iliyopita. Leo naingia jambo la pili. God may use problems to inspect you. Mungu huweza kuyatumia matatizo kukupima imani na upendo wako kwake. Mungu anaweza kuyatumia matatizo kukupima imani yako na upendo wako kwake. God may use problems to inspect you. How much do you love me? How much do you have faith in me? Kwa hiyo moja ya nyenzo ambazo Mungu anaweza akatumia kama gauge ya kupima upendo wake, upendo wako kwake. Moja ya geji ambayo Mungu anaweza akatumia kupima kiwango cha imani yako kwa Mungu ni matatizo. So it's not only from Satan. Haitokani tu na shetani. Kuna aina ya matatizo yanakuja katika maisha yako kwa lengo la kukupima na kuthibitisha upendo wako kwa Mungu. Do you really love God? Hapa tukija kusema kanisani wote tunaimba, tunampenda Mungu. Penda Yesu wa Galilaya, amefanya makuu moyoni mwangu. Kuna mambo ya kufanyia ndio maana umempenda. Je, wakati ambako anakaa kimya, kipindi ambacho una uhitaji, kipindi ambacho you really need the help of God, utaimba same song? Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Can you sing that? Wakati wa shida Umebanwa, bado utaimba wimbo huo huo au utaimba wimbo wa malalamiko? Katika kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 3 na ule wa 15, nitasoma mistari miwili kama base ya somo, labda sijaanza lile somo lenyewe. Yohana 21:3-15, maandiko yanasema Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Sala 15, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Yesu alikuwa ametumia miaka 3.5 akiwaandaa mitume kwa kazi ambayo wataifanya for the rest of the time of the world. Injili ambayo mpaka leo sisi tunayo. Yesu aliiandaa kwa miaka 3 na akasema, nataka niwaandae hawa wanafunzi, nitakapowaachia waiendeleze hii kazi. Lakini kilichotokea mara tu baada ya Yesu kufa, Petro tunamuona hapa katika mstari wa 3, Yesu amewaachia jukumu la kuipeleka injili ulimwenguni kote. Petro amekata tamaa kwamba this is it, hapa ndio mwisho wa kila kitu. Huyu Yesu tumeshamzika, yale alisema atafufuka nini nini, sidhani kama ni serious sana. Maandiko yanasema Simon Petro akawaambia wenzake, jamani, ninyi kama mtaendelea kubaki, bakini, lakini mimi nakwenda kuvua samaki. Yaani hakuwaficha, kuwadanganya danganya, bwana kuna kahuduma fulani naenda kufanya kule, kwa hiyo ninyi ende. Plain jamani, mimi mambo ya ministry naishia hapa. Huduma inaishia hapa. Mimi narudi kule zamani nilikokuwa navua samaki, naenda kuvua samaki. Angalia wenzake wakamwambiaje? Nao wakamwambia, sisi nasi tunakwenda nawe, tutakwenda nawe. Wakaondoka wakaenda kuvua samaki. Petro alivuta mitume wengine 7. Ukisoma maandiko hakuwa peke yake, hao waliomfuata walikuwa ni mitume 7. Sasa katika 11, maana Yuda tayari unajua kashaondoka, walikuwa wamebaki 11. Kwa hiyo katika 11 toa 7. 7 wote wameamua kurudi baharini kuvua samaki. Na nadhani hii ndio moja ya sababu kwa nini, unajua Yesu alipofufuka, watu wengi wanadhani baada ya kufufuka tu masaa machache akapaa mbinguni. Yesu alipofufuka alibaki hapa duniani kwa siku 40. Siku 40 nzima yuko mitaani. Ila tofauti na kipindi kile ambacho mara kwa mara utakapowaona wanafunzi na yeye utamuona. This time alikuwa hakai na mwanafunzi. Alikuwa anatokea tu pap, wana barabarani watu wanatembea, anajitokeza pale. Watu wako kwenye chumba pap, ametokea pale. Na ndani ya hizi siku 40, moja ya sababu watafiti wanasema alitaka kuhakikisha ya kwamba yale aliyoyajenga kwa miaka 3.5 kweli wameyaelewa na watayafanyia kazi. Na mojawapo ilikuwa ni hii testi. Kawaacha, lakini hata hazijapita siku nyingi wamesharudi kwenye samaki. Kwa hiyo Yesu anamuuliza Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa samaki? Kama kweli unanipenda, mbona umeacha nilichokuambia ukifanye, umekuja kwenye samaki? Kama kweli moyo wako uko na mimi, mbona umeacha kazi yangu, umekwenda kufanya kazi zako, ndo unazipa kipaumbele badala ya kazi zangu? Do you really love me? Ukisoma hayo maandiko, alimuuliza mara tatu, Petro, unanipenda? Petro anasema ndiyo Bwana, wewe wajua ya kwamba nakupenda. Yesu anamwangalia, Alafu anamuuliza swali hilo hilo tena, Petro, wanipenda kweli? Petro anasema ndiyo Bwana, wewe wajua nakupenda. Yesu anamwangalia alafu anasema no, I don't see what you are seeing. Sababu ya kumuuliza mara tatu ni kwa sababu Yesu haoni kile ambacho Petro anakisema sicho kilichoko ndani mwake. Anarudia kumuuliza, kama kweli unanipenda basi lisha kundi langu. Mara ya tatu maandiko anasema Petro akajisikia vibaya, akasema hapa kuna kitu nimevuruga, kuna kitu hakijaenda sawa, kwa nini anarudia kuniuliza? Na Yesu alikuwa anataka amlete Petro kwenye pointi ambayo ataelewa kwamba amepeleka thamani ya kazi zake na samaki juu kuliko thamani ya Yesu. Na ndio jaribu ambalo Yesu alilifanya. Aliamua kuleta matatizo katika bahari. Alipoteza samaki wote baharini. Walipoanza kuvua, Yesu alikuwa aware kwamba mitume wameacha kituo, wamerudi baharini tafuta samaki. Kwa hiyo Yesu akahakikisha kwamba ndani ya bahari hakutakuwa na samaki wala sangala wala dagaa. Usiku kucha, kwa watu ambao ni wabobevu kwenye hiyo kazi, wanajua masaa ya kuvua, maeneo ya samaki wanakopatikana. Yesu alienda akazoa samaki wote baharini, akawatoa, akawaacha mitume wateseke usiku kucha, watupe nyavu, waangaike. Wamefanya kazi ya kuchosha, wasipate kitu, kwa sababu Yesu aliwatoa samaki. Na aliwatoa samaki ili wanafunzi masikio yao na mawazo yao yarudi. Alafu Yesu akaja akawafanyia muujiza, wakapata samaki. Yaani alikuwa anawaonyesha kwamba issue sio samaki, issue ni kazi niliyowapa. Nina uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko mnayoyatafuta, kwa sababu ninyi mngevua samaki mbili tatu. Sasa mimi nimewapa samaki ambazo ninyi wenyewe mmeshindwa kuzibeba. Ninyi wenyewe imebidi kuita watu waje wawasaidie. I can do a big things, great things to your life. Kile ninachokitaka ni wewe utii nilichokutuma, alafu mambo mengine uniachie mimi nifanye. Walitoka pale wakarudi. Kwa hiyo Mungu anaweza kuyaruhusu matatizo kuja kwako kupima upendo wako kwake. Do you really love me? Andiko la msingi katika somo letu huko ni tangulizi, Ayubu sura ya kwanza, tasoma mstari wa 13, mstari wa kwanza tarukia wa 13 na kuendelea. Ayubu sura ya kwanza, maandiko yanasema, mstari wa kwanza afu tarukia wa 13. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa nataka uone kwanza hapo, nitakuja kuelezea vizuri, lakini nataka uone kwamba kwanza ile inaitwa profile ya Ayubu. Mungu anatoa profile ya Ayubu. Yaani Ayubu ni nani? Ayubu sio muunimuni. Ayubu sio mwizimwizi. Ayubu sio mtu ovyo ovyo. Ayubu sio Mkristo mdebwedo. Ayubu ni mmoja ya watu very strong Christians. Ayubu ni mtumishi ambaye anaaminika sana na Mungu. Lakini nataka uone mambo yanayomfuata mtu mwenye sifa za kuaminika kama huyo. Mambo yanayompata mtu ambaye amejawa kila aina ya utakatifu na mapenzi mema kwa Mungu. Mtu ambaye itakiwa vitu ambavyo vimfuate ni visa na kwenda Marekani, magari ya kila aina, majumba ya kila aina. Yaani ndio mambo ambayo yatakiwa yampate tu kwa sababu ya kuchagua kwake kumfuata Mungu. Lakini katika mstari wa 13, ilitukia usiku moja Hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara mstari wa 15, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuletea habari. Wafanyakazi wako wote. Unajua huu sio msiba wa mtu mmoja, ni msiba wa watu wengi. Unajua zamani utajiri ulikuwa uko kwenye mifugo, sio kwenye biashara kama leo. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema tajiri, walikuwa wanapima kiwango, idadi ya mifugo. Sasa Ayubu alikuwa ni mmoja wa matajiri wakubwa wenye mifugo mingi na wafanyakazi wengi. Sasa maandiko yanasema mifugo yote imeibiwa na hawa wafanyakazi wameuawa. Taarifa inakujia, msiba mkubwa. Sura 17, hao walipokuwa wakali akinena, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Huo ni utajiri wa pili tena. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mstari wa 18, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama upepo, mstari wa 19, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao wa vijana, nao wamekufa. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Upo hapo? Hebu jaribu kuchukua hiyo taarifa uifanye ndio wewe unapewa. Hujatulia, unaambiwa watoto wako walioko kwa shule hiki na hiki kimetokea, wamekufa, pamoja na wafanyakazi waliokuwa nao. Wafanyakazi wako wote wa kule madukani pale, wote wale jumba limewaangukia, wamekufa. Wale wa kule shambani nao wote. Yaani unaletewa misiba ya watu, lundo la watu kwa mara moja. Kuna dhana potofu, nataka uandike dhana potofu. Kwa sababu tunajifunza mafundisho ya ukomavu, kwa hiyo nataka uandike hii dhana potofu. Jambo la kwanza, kuna dhana potofu kwamba mtu akipatikana na matatizo lazima ametenda dhambi. Kuna dhana potofu kwamba mtu akipatikana na matatizo lazima ametenda dhambi. Ukiona mtu anachukua kipimo hicho kwamba huyu fulani mbona anapigwa na mapigo sana, mbona juzi alitokea hiki, mwaka jana mama yake alifariki, mwaka juzi mtoto wake, mwaka huu misiba mingapi, jamani jamani, huyu kuna kitu amemkosea Mungu, kuna kitu hajafanya sawa mbele za Mungu. Huyo anayesema hivyo ni mchanga kiroho. Ni nani? Ni mchanga kiroho, kwa sababu yeye anahesabu kwamba watu wote wanaopatwa na matatizo wamemkosea Mungu. Kumbe matatizo yanaweza yakampata hata yule ambaye amempatia Mungu, sio aliyemkosea Mungu tu. Unaweza ukampatia Mungu na ukapata matatizo, na unaweza ukamkosea Mungu ukapata matatizo. Hiyo inategemea upeo wa huyo mtu ni mpana kiasi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.